Endelea kukupa kila kinachoendelea kutokea hapa msibani kwa Sosi, na hii ni update ambayo inatokea moja kwa moja studio, ambako kuna wasanii wanaorekodi nyimbo kwa ajili ya mwenzi ndugu yetu Sosi Production. Kushoto kwangu niko na Kabaisa, moja kati ya wapiga picha na ni mmiliki wa tunzo award ambayo iliweza kutoka record mwaka 2023 2024. Habari yako blaza?
Aisee, poa aisee.
Pole kwa msiba.
Tushapoa.
Tungetaka tujue kwanza msiba ulikukuta ulikuwa sehemu gani na ulikuwa katika mazingira gani?
Yaani mimi cha kwanza nilikuwa kwanza nilikuwa youth center. Nilikuwa youth center, kuna picha nilikuwa naitengeneza ya cover.
Ndio.
Nikatoka nyumbani nikakumbuka kwamba nina ahadi ya mtu ambaye anakaribia kufanya harusi yake mwezi wa 10 ili tujadiliane kuhusiana na masuala ya yani mikakati kwanza ya harusi na jinsi gani ya kuandaa kila kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi nikatoka nyumbani nikachukua boda nikafika eneo lenyewe nikakuta mshikaji nilimkosa kwanza. Nilipomkosa ile picha ambayo kwanza nilikuwa nimetengeneza nikamtumia mwenye nayo, akasema bana, kuna kitu ambacho kijakaa sawa, inabidi kwanza ukiboreshe. Akasema poa, akanitumia maneno pale ambayo nitakayojazia pale. Nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikawasha kompyuta nikaanza kutengeneza ile picha.
Ndio.
Yaani hapo hapo ilikuwa majira ya saa 12 kama dakika 30 vile, ndio nikapigiwa simu na rafiki yangu sana ambaye anaitwa Hasani. Aliponipigia simu akaniambia bwana, kuna ajali imetokea tena ya watu watatu. Akasema ajali ya watu watatu, maeneo gani? Akaniambia ni maeneo sehemu fulani hivi karibu na store ya chakula. Yaani kuna ajali imetokea ya watu watatu, eti wote wamekufa. Na tena Sosi na yeye alikuwemo. Akasema Sosi? Sosi akasema Sosi amekufa. Nikamuuliza mara tatu, akasema anaacha utani bwana. Wewe kwa nini unatania tania sana mwanao kila siku? Kwa sababu unajua kwamba ile mitani yetu unawekea mshikaji kwenye masuala ya vifo vifo tena. Eti mwanangu sio utani, ni kweli. Nikasema wewe kwanza ulizia vizuri. Akasema poa. Kaanza kusema sasa huyu jamaa ameacha ofisi yake akaenda kupanda pikipiki. Akasema nikachukulia kama vile kawaida tu, ni masiara tu kama utani utani wetu mimi na jamaa.
Masiara.
Nikaanza tena kuedit. Tena kanipigia simu. Bwana jamaa kweli mwanangu tayari. Nikasema da, sasa muda huu uko wapi? Akaniambia hivi niko naelekea hospitalini. Nikasema sawa. Kama unaelekea hospitalini, acha na mimi ni zime kompyuta afu nikute huko huko. Ile ya nikazima kompyuta yangu nikatoka ndani. Ile na mimi naelekea hospitalini. Kwanza nikampigia simu, ushafika wapi? Eti nimefika. Ile na karibia kufika hospitalini, nikakutana na ambulance. Nikapiga simu, akaniambia mwanangu nipo ndani ya hii ambulance lakini sasa simuoni. Akasema umuoni? Mimi sasa nikachukulia kama vile
Kama kumbe ni uongo.
kama vile ni uongo. Nikasema lakini mwanangu na mimi nakufuata huko hospitalini. Ndio nikachukua boda. Hiyo boda nilichukua majira ya saa 1. Kaelekea wapi? Mpaka hospitalini. Kufika pale nikaona ambulance imeelekea moja kwa moja mochwari. Nikasema mimi kule siendi. Nikakutana na washikaji zangu wawili ambao wanakaa stand bar pale, maboda boda. Nikamwambia wanangu mimi nimepata taarifa kwamba tena sasa alikuwemo. Akasema acha utani. Sasa basi tuingie mle ndani tukaangalie.
Kaangalia.
Ile kuingia mle ndani kuna sehemu ile ambao kwanza reception wanapokea kwanza wale wagonjwa kwanza. Nikakuta mshikaji wangu ambaye ametangulia na ambulance yuko analia. Akasema da. Nikachungulia kwenye dirisha hivi nikaona mtu amefunikwa. Sasa yule ni Sosi au? Na mimi kuingia ndani nikakuta kweli alichoniambia hajadanganya, nikakuta kweli ni Sosi, yani kichwa, yani aliumia sana kichwani. Mimi mwenyewe nikaishiwa pose, yani nikaishiwa nguvu kabisa, nikatoka ndani nikaenda kukaa nje. Ndo taarifa nikawa nimeipata hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe nilipita naenda kuthibitisha, kuhakikisha kuangalia kwamba kweli kilichotokea kipo ni chenyewe, nikakuta kweli ndio hivyo tena ise.
Ulienda kuhakikisha. Okay, wewe unavyomjua Sosi, ulivyokuwa unamuona na ulivyokuwa unaishi naye, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Jamaa alikuwa na mambo mengi. Jamaa alikuwa ni mtu mzuri sana kwa watu, na tena isitoshe kwenye kazi zake mara nyingi wasanii wengi alikuwa anawapa ofa. Unaona ile akawa anawapa ofa tena katika haya mazingira tunapoishi alikuwa anaishi yeye, yani alikuwa kama vile yeye ndio peke yake. Ina maana kusema kwamba mdogo wala mkubwa wala shangazi wala mjomba alikuwa hana. Yani alikuwa yeye kipekee, kwa sababu unajua wanaume ndio hivyo tena, kutafuta maisha lazima tunakuwa tunajichimbia sehemu, unakuta hatuna ndugu wala nini.
Chimba. Ndio.
Lakini mke wake ndo alikuwa na ndugu.
Kwa sababu Sosi ameacha watoto wawili, watoto wawili ndio hivyo tu. Yaani mpaka mimi nashindwa kuzungumzia mengi sana kuhusiana naye kwa sababu bado kingali inaniuma sana ise.
Okay, neno la mwisho kwa watu wanaotutazama, watu wanaoitazama Moz Public TV na EPA TV.
Yaani kitu cha kwanza watu ambao wanaotutazama muda huu, yaani cha kuambia tu watutie moyo. Kama kuna mtu ana chochote ambacho anaweza kuchangia, kwa sababu ndugu yetu alikuwa hana ndugu humu, yaani ndugu zake ni sisi. Unaona, kama wana chochote wangeweza tu kuchangia ili mambo ya msiba yaende sawa. Na kitu kingine, ili tuangalie jinsi gani Shemu, jinsi gani atakavyolea wale watoto wawili ambao wamebaki. Ya ndio hivyo hiyo.
Asante kwa muda wako. Basi huyo ni Kabaisa Photography, na kama ulivyoweza kumsikia ndivyo ilivyo. Endelea kukaa hapo hapo, usitoke na kuletea matukio mengine mengi. Mimi ni Fadhili Kmax, hapa ni Moz Public TV, EPA TV. Nyuma ya kamera amesimama G, lakini pia kuna hashtag nene. Unaweza kumuita Mkenya, unakuwa hujakosea sana. Bye bye.